Mimi nimeona ametafuta watu ya ODM Wajaluo kutukana Uhuru Kenyatta. Wacha nyinyi Wajaluo nipatie nyinyi free advice. Huyu Kasongo anakuja kwenu, hamjui yeye. Muulize sisi. Alikuja hapa akatudanganya. Alikuja na Biblia, anasema Mwathani agoocwo, akatuchenga. Nyinyi Wajaluo, nimeona amekuja kwenu ati anapika samaki, ati mfikirie yeye ni mmoja wenu. Hapa kwetu alikuja anapika mutura, tukamwamini, tukafikiria ni rafiki yetu. Nyinyi Wajaluo, huyu Raila Odinga alikuwa mkubwa wenu, alikuwa na handshake na Rais Moi na hakukufa, akakaa mzuri. Akafanya handshake na Mwai Kibaki, hakupata matatizo. Akafanya handshake na Uhuru Kenyatta, hakupata matatizo. Mujiuliza ni kwa nini amefanya handshake na Ruto, amepata matatizo, ameenda Sayuni. Nyinyi Wajaluo, huyu Raila Odinga, Kasongo alisema ni mchawi, alisema ni mganga, alisema ni mtu ya fujo, alisema ni mtu ya kung'oa reli. Tukiwa pale Karatina, akasema atasafirisha Raila mpaka Bondo bila Raila kujua. Nyinyi mnajua Raila amesafirishwa mpaka Bondo bila kujua kwa jeneza. Nyinyi Wajaluo mjiulize swali, huyu Raila Odinga alienda India, alikufa, hakukufa kwa hospitali. Sheria ya mtu akikufa nje ya hospitali lazima afanyiwe postmortem, ijulikane alikufa kwa nini. Nyinyi Wajaluo museme kwa nini Raila hakufanyiwa postmortem kujulikane aliuawa na nini? Harambee! Nyinyi Wajaluo hapo mnabweka, muulize huyu Raila alipelekwa ng'ambo na private jet akiwa uhai. Saa ile alikufa, kwa nini hiyo jet haikutafutwa imlete nyumbani? Aliletwa na ndege ya kawaida kama mzigo. Mjiulize hiyo swali. Nyinyi watu ya Jaluo mjiulize, kwa nini Junet Mohamed na Wanga na Oburu walikataa kuenda kuchukua mwili ya Raila, wakabaki hapa kuuza ODM kwa William Ruto kama Raila hajazikwa? Nyinyi Wajaluo muulize swali, ni lini mila na desturi ya Wajaluo imekuwaje mtu mali yake imegawa kabla hajazikwa na hajafikishwa nyumbani?